Hapo kale bara la Africa lilishuhudia matukio mengi ya harakati za mwanadamu kuliko mabara mengine ya ulimwenguni. Wataalamu wa athari wamegundua athari za zamadamu zinazorudi nyuma kufikia hadi miaka milioni 4 na athari za ustaarabu wa Misri wa kale huko Misri na Wafoinike huko Tunisia na sehemu nyingine nyingi za Afrika ya Kaskazini katika karne ya 9 KK. Harakati za madola makubwa ya Warumi na Waarabu ziliweza kuonekana kabla ya karne ya 4 BK, na Waarabu walianza kuingia Afrika huko Habasha nchini Ethiopia tangu karne ya 7 BK na kutangaza dini ya Uislamu na kuieneza katika maeneo mbalimbali ya Afrika na kutangaza biashara na ustaarabu na kuimarisha mamlaka zao katika Sudani ya wakati huo tangu karne ya 8 baada ya Kikristo. Himaya za Ghana, Mali na Songhai zilikuwa zikijulikana kwa utajiri mkubwa na biashara stawi iliyokuwa ikifanyika wakati huo ya dhahabu na bidhaa nyinginezo. Himaya ya Songhai ilikuwa na nguvu kuweza kuitia chini ya utawala wake mamlaka ya Mali. Sehemu nyingine za kusini mwa Afrika zilikuwa wakati huu hazijulikani sana na historia yake ilikuwa bado haijasajiliwa. Baina ya karne ya kwanza KK na karne ya 16 BK, watu waliokuwa wakizungumza lugha ya Kibantu watokao sehemu za Nigeria na Kameruni ya leo ndio waliokuwa wameenea kwenye sehemu mbalimbali kusini mwa Africa, wakiwa wameanzisha vijiji, mashamba na mamlaka katika sehemu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo, za Luba na Mwembe Mtupa. Lakini wachungaji wa wanyama walianza kuhamia kusini katika karne za 15 na 16 na kukutana na Wabantu. Ndipo walipoanzisha mamlaka zao za Bunyoro, Buganda, Rwanda na Nkole. Hii ni historia fupi kuhusu bara letu la Afrika. Makala hizi utazipata hapa hapa, ni kwa hisani ya HMG Africa.